Bwana Mohamed, geto lako liko wapi?
Oh, Tabata, Tabata.
Au wewe unaishi nyumbani na mke na watoto?
Ah, nyumbani nishatoka muda, naishi Tabata.
Ah.
Una geto lako mwenyewe?
Kama kawaida. Yeah.
Mm.
Geto limekamilika?
Ukiingia utoki.
Eh.
Eh?
Ukiingia utoki.
Kuna nini kwenye geto lako?
Ah, mtanda huo 6 kwa 6, una
Wacha
Wacha.
sofa mzuri wa manyoya, unajua ukiingia mguu haonekani.
wewe.
Ndio.
Kila kitu full.
Endelea kututisha, endelea na nini kingine?
Tutaenda ujue.
Mchideo huo nchi 50.
Eh.
Aya.
Ukiingia utoki nakwambia.
Flat screen.
Basi.
Unauliza, so tiki TV, TV.
Eh.
Nchi
Eh.
TV.
50 iko hapo.
Ah, unauliza.
Unaondokaje sasa?
Samsung.
Na radio.
Vingamuzi vote vipo.
Na uhakika wewe kwenye geto lako Ashtray haikosi. Si masisela si
Ashtray ya nini?
Amna, we misitumia.
wanaingia. Masisela si wanakuja, Ashtray haikosi.
Ya kuwekea jivu.
Asio.
Mzee wa Bwax mkorofi wewe. Unapita angani tu sasa hivi.
Fiesta condom ipo.
Eh?
Unakosaje?
Akuko na yeah, okay.
Kinga muhimu.
Mm. Kwani una baby au uko alone?
Sasa wageni watakosaje?
Baby sasa nakosaje sasa?
Huo mgeto namna hiyo watu.
Chuma.
Ah, kuna mwingine hana baby permanent.
Eh.
Kuna zile ajali.
Ana zile show show zile.
Ah.
Eh.
Maana hiyo sio nyumba ya ibada kusema wasije hao watu. Hilo geto hao watu lazima, hiyo kama mbuga ya wanyama lazima wakatalii.
Eh.
Unauliza.
Eh.
Na ukiingia umeambiwa sasa utoke.
Utoki.
Utoki.
Eh, mguu nyoya unadumbukia.
Eh.
Nataka nikufulie Bwax.
Eh.
Ha!
Nguo zote safi. Nataka nikupikie vipi, una njaa?
Eh.
Si unajua zile.
Unabembelezwa wewe kisa geto lako.
Ah, sasa unauliza.
Geto limewamba hilo.
Eh.
Nawachanganya.
Hakuna mtu kaja kang'ang'ania huko.
Sasa unauliza Dina Mario, wakati nakwambia hapa kabisa.
Ah.
Cha mgando muda wote.
Sasa unawafanyaje? Unaondoaje kwenye reli?
Eh?
Kwenye reli unamtoaje huyo?
Anajua mwenyewe jinsi ya kuishi naye mwenyewe. Si unajua tunajua na wenyewe
Mm.
Ndio.
vijana.
Mm.
Ya.
Okay.
Hivi ni wana?
Ulianzaje maisha?
Yes.
Mimi kwanza nilikuwa nakaa nyumbani. Umeona bwana, nyumbani kwetu Kigogo.
Mhm.
Si unajua kipindi kile kabla sijatoka. Nilikuwa nakaa nyumbani.
Mm.
Si unajua maisha ya nyumbani nayo.
Eh.
Ya. Kula kwa kengele, ukirudi nyumbani mizozo kibao na wazazi, ndugu umetoka wapi mara hivi, kulala kwa ratiba.
Lazima upige mkaa.
Sasa unajua tena baada ya kutoka kupata show mbili tatu huku na huku kuna huku, nikajikimu mwenyewe nikajichanga, nikaona ngoja kwanza nijaribu na mimi.
Mm. Niwapishe wazee kidogo.
Mhm.
Sasa unajua kipindi kile nyumbani ukisema unaenda kupanga unaona muuni, sijui hivi na hivi.
Huyu atakuwa kachoka sisi kumtizama humu ndani, anataka atupishe akafanya mambo yake.
Ya, anataka afanye mambo yake nje, sijui vishawishi, nikaona hamna.
Mm.
Ngoja kwanza nijaribu, nikaanza mdogo mdogo.
Mm.
Ya.
Mm.
Ulianzaje yani
Ya.
Ndio umepata geto sasa
ulivyochukua geto? Eh.
Ya, kwanza nikatafuta geto. Kwanza kabla ya kutafuta geto nikaanza kununua kitu kimoja kimoja.
Mm.
ukiwa nyumbani.
Kanunua godoro, kaliweka nyumbani banka.
Mhm.
Ya. Nikanunua si TV changu kidogo dogo, nikaweka ndani banka.
Mm.
Ulianzia na chogo.
Mlisho mpoto kipindi hicho unajua ndio kulitupa.
Mm. Mm.
Jamani.
Ndio.
Ya, vitu vidogo vidogo nini kijiko.
Watu mna mambo.
Eh.
Nikaona hivi kwanza nianze navyo.
Hadi vijiko?
Ah.
Kijiko cha kutoa kitu.
Jiko la kupikia.
Ah, kijiko.
Unajua tena msela.
Eh, ndio.
Mm.
Visufuria viwili kijiko lazima kiwepo.
Ndio, ndio, ndio.
Ya, katafuta kigeto changu mimi cha bei rahisi kwanza mdogo mdogo.
Cha mchina hicho.
Mm. Cha mkononi au uliingia dukani?
Nikajitumbukiza.
Maana vigodoro kwa sisi masesela unaweza kuchukua cha dukani sawa.
Acha dukani. Cha bei rahisi kwanza, si mdogo mdogo.
Ndio, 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 ndio.
Nguvu ilikuwa ndogo.
Mm.
Mm.
Kanunua kigodoro changu, geto langu, mimi nikaanza na miezi mitatu kwanza.
Ah, kodi ile.
Kodi ya miezi 3.
Mdogo mdogo.
Ulipewa mkataba au maneno tu? Mkataba ulipewa.
Asa unajua nyumba zetu zingine za washikaji.
Mm.
Mdogo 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 mdogo. Nguvu ilianza kuwa kubwa, mzee wa Bwax, mzee wa Bwax, nikaona sio kweli. Nikadondosha pale 6 kwa 6.
Acha. He.
Kachukua flati,
Bwana we.
Mm.
kachukua mfieta, kachukua kila kitu.
Bwana we. Manyoya.
Mpaka sasa hivi ukiingia nakwambia utoke.
Na kabati la zipu.
Sola zipo.
Eh.
Lile lenyewe kabisa lile.
Lenyewe.
La showroom lile.
400,000 lile. Yeah.
Mm.
Wewe umeng'ang'ania kabati la zipu.
Lakini unaonaje kijana kuanza maisha? Pindi unaposema mimi natoka nyumbani, unakuwa unawaza kushindwa ama kushinda, unakuwa wewe ulijiweka vipi kiakili?
Kushinda ni akili mojawapo kiukubwa na kujiendeleza kimaisha kuliko kukaa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwanzo haikukupa shida, ulizoea ile saa 7 unaitwa mtu wa boksi, msosi tayari.
Chakula tayari.
Haitwi mzee wa Bwax, ulikuwa unaitwaje chakula?
Alikuwa anaitwa nani?
Mohamed.
Eh.
Ukichelewa ukuti.
Wewe we?
Ukuti kitu.
Eh. Kwa hiyo unakuwa unacheza cheza mitaa ya home.
Ukijijua huko nyumbani uwe na dusko lako mfukoni kabisa.
Eh.
Mm.
Na ukimkuta bi mkubwa ananongwa tena ndo washakula wamemaliza. Kale matembezi yako.
Unauliza.
Yaani unakutana na hilo neno kale matembezi yako.
Matembezi yako huko huko unakotoka utakula.
Eh, huko huko.
Mchezo ni wale wazee wetu walikuwa wanatutia discipline.
Kwa hiyo wewe uliwaza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu mziki wa singeli ulikuwa bado haujawa. Na hakika wakati unahama nyumbani bado picha ilikuwa haijawa kubwa.
Yeah.
Wewe ulikuwa unahisi utatusuaje?
Jitihada kwanza zangu mwenyewe, umeona bwana, nikahisi mimi nitashinda tu. Umeona, kutokana na mwenyewe najua kupambana, mwenyewe mwanaume fighter. Ya, nitapambana, nitashinda, nitajiendeleza. Ya, baada ya ghetto nitakuwa na kwangu kabisa. Ya.
Kwa hiyo hesabu ulizonazo sasa hivi baada ya kutoka hapo getoni unaenda home kwako.
Yaani kitoka kupanga tena siendi kupanga, naenda kwangu.
Msafi sana.
Ya.
Sio raha.
Hizi ndio akili tunataka vijana muwe nazo.
Yes, kweli kweli.
Kwa sababu huwezi kuwaza kikubwa kama kidogo huna.
Ne.
Huwezi kuwaza kwamba utanunua kiwanja, utakuja kujenga nyumba kama hata kupanga kichumba tu huwezi.
Ya.
Yeah, wewe unakaa mtaani, vijana wengi wanaishije sasa hivi?
Kuna wengine bado maisha yao si unajua maskani, wengine bado nyumbani. Wanatoka maskani wanarudi nyumbani kulala. Kwa mimi sasa hivi nina uwezo kukaa hata maskani saa 7, saa 8, muda wote ufunguo wangu kiunoni na
Na unawaogopea nini?
Lakini hao wote wanaokaa maskani kurudi nyumbani wamefika age ambao wanatakiwa watoke manyumbani kwao.
ya wakapange.
Nini kinawapa ugumu? Nini kinaleta shida?
Hapo sasa.
Wengine kutokana na kazi, wengine hawana, umeona bwana, kutokana na nguvu. Si unajua kila kitu lazima uwe na mipango.
Sasa kama kazi hawana na bado wanakaa maskani, hawafikiri kufanya jambo lolote ambalo litawaingizia kipato.
Ndio hivyo, wengine bado washalizika kwanza na maisha ya nyumbani. Washalizika, washatosheka.
Wametosheka.
Ya anaona fresh, mama yupo, baba yupo nyumbani, silipi kodi nini, free boti nabonyea muda wote ugali nini.
Anaitiwa ugali tena.
Yeah.
Ya, kashalizika.
Kwa kuja kubishana hao maskani hao wanakuwaga mabingwa wa ubishi.
We, ndio kwa kwanza hao.
Kwa sababu si ana uhakika kula bure ipo nyumbani, anatumia nguvu kubwa kubishana hapa kwa sababu akale nyumbani.
Ya.
Wewe sasa wakati huo unafikiria hii usiku itakuwaje hii?
Nitakula nini mimi?
Nakula nini hapa?
Unakubali yani ule ubishi unamwachia, basi umeshinda wewe bwana.
Ah, poa.
Fresh mwanangu.
Maana nguvu nyingi na ugali uliokula toka sijui saa ngapi unakaribia kuisha.
Ya.
Kwa kung'ang'ania kulala kwa wanawake hao.
Bwax hongera bwana. Na kile kisimu kile ushachana nacho sasa hivi unafuta tu sasa hivi.
Shukrani. Ah.
Laini mbili unayo tena?
Na kikosaje popote.
Bado kipo?
Tambo hili
Muhimu jamani.
Unatambo alafu una
kidogodogo. Hichi muhimu.
Ah.
Unajua hii simu kwanza zinakaa na chaji hizi. Hivi vitu havikai na chaji.
Kwa hiyo nyingine ya kutambia hiyo
Hizi ndo tambo.
Hey.
ndio inaitwa tambo.
Kisimu kidogodogo hichi.
Tambiwa majina.
Kidogo dogo.
Ah, mapema muda wote popote.
Laini mbili muhimu.
Sasa bora aibe tambo kuliko kuiba hichi.
Kwa kisimu we, hizi
Mipango yote imehamia humu.
mziki utazimwa.
Sana.
Tuko na mzee wa Bwax hapa, Bwana Mohamed. Mwenyewe anaitwa Mohamed.
Mudi, chakula tayari. Unataka nunue mkaa.
Uhondo.
Kwani kwenye ule wimbo ulikuwa unaimbia Yanga? Ule wimbo wako?
06.
Wimbo gani?
Kuna wimbo unaimba niliona video. Unasema hata kama sisi tunafungwa lakini
Wanasema tumefulia, we Yanga siami.
Taja namba.
Ya, Yanga damu hatuami.
Okay. Sawa. Alafu wewe umefunga mwaka vizuri ujue mwaka jana eh?
Na nimefungua tena vizuri.
Umefungua vizuri.
Haya, asante.
Mikakati ya mwaka huu vipi? Imekaeje kaeje?
Uje na kitambulisho chako.
Maana inabidi rekodi uitunze.
Kama kawaida unaambiwa kimya nalo jibu. Kwa kimya kimya.
Unashangaa mara umeibuka na jambo lingine.
Yeah. Yeah. Na itakuwa balaa tena sio dogo.
Umepania?
Kubwa.
Umepania eh?
Wajipange.
Anawatisha watu.
Huyu si ana ugomvi na wenzie.
Hata Swebe mwenyewe si anaelewa.
Huyu ana ugomvi na wenzie kwa sababu kitendo cha kufanya ngoma kali unafunga mwaka, ngoma kali inafungua mwaka.
Tayari.
Alafu wengine bado imekaa kimya mpaka sasa hivi.
Au pia wametoa lakini hazina mashiko.
Sijawasikia mimi.
Hujawasikia?
Zimetoka.
Kwani mwaka huu una wimbo gani?
Upo bado sijautoa.
Bado Kisimu Changu ndio wimbo wako unaendelea.
Bado ya.
Kwa hiyo una wimbo mpya ambao unakaribia kuutoa.
Upo. Tayari kila kitu, bado muda tuna saa.
Ndio ule ni huo ni kusimulia.
Ndo huo.
Utakuwa ndio huo.
Tayari huo.
Hatari huo.
Ah.
Bwana wewe.
Si mchango wenyewe nasubiri.
Kwani wewe una ugomvi na nani kwenye huu muziki wa Singeli?
Aka mimi sina ugomvi na mtu yoyote.
Kwa hiyo unaamua tu kukaa angani wewe mwenyewe tu
Ya.
Unajua huyu kama ulimsikiliza vizuri, aliondoka nyumbani akaenda kuanza maisha.
maamuzi yako. Ndio.
Sasa maisha lazima uyapiganie.
Mimi na ugomvi na maisha.
Wana ugomvi na maisha.
Tafuta pesa.
Sasa umesikia anataka kujenga nyumba yake?
Ndio. Wakati wengine wanacheza cheza huku wewe unaonyesha kwamba huu muziki kazi.
Naonyesha kama mziki kazi, so mziki
Kwa maana kuna vijana unajua wanabahatisha bahatisha huku wanacheza cheza.
Si wapo? Mziki mademu, si mziki kiki, mziki kazi, mziki pesa.
Muziki kiki.
Uhondo.
Na hicho kitu kipi utakiachia pale?
Acho bado.
Bado.
Nitakidokeza kidogo tu.
Utawadokezea kidogo, utawaonyesha.
Kidogo tu. Nitawaonyesha.
Ila ukitoa kile kitu mwanangu utatisha.
Itakuwa hatari.
Mimi nimekisikia.
Bwana Bwax, tukitoka hapa na mimi unisikilizishe. Sio kwa hatari ya namna hii.
Utanogewa.
Mimi nimekisikia nikasema
Hatari hicho.
Eh?
Hiyo sio chechi, ni moto.
huyu mtoto ana nini?
Eh?
Huo moto.
Afu level za sio level hizi hizi.
Ni level nyingine.
Ule.
Level mbalimbali. Ule
Kule wapi? Wewe mbona unatutisha?
yaani ule wimbo ule unaweza ukapigwa hata Ulaya.
Wax alipala.
Eti wewe mwenyewe anakwambia kule wapi huko?
Kule. Na ikitoka hiyo nyimbo hakuna msanii yote wa Singeli.
Eh. Wote wanasubiri.
Hakuna yoyote.
Hata mfalme unamkalisha.
Wanakusikiliza ujue.
Mfalme mwenyewe anakusikiliza sasa hivi.
Yoyote.
Kwani mfalme yupi mnayemwongelea?
Mfalme wa muziki huu si Msaga Sumu? Kwani wewe mjui au ulikuwa umemtoa?
Ah.
Sasa wewe mjui mfalme.
Mimi sijajua kama muziki una mfalme.
Mfalme kabali.
Mfalme Msaga.
Kabali yao. Ndio mfalme wetu.
Mfalme kwa mfalme kidogo saluti mwambie.
Na salute respect. Si mkongwe.
Ah, lakini na yeye akimbwea anakaa pembeni.
Lakini ndio balali kitoka hatari.
Eh. Mfalme mwenyewe ndo ataanza kukisafisha kiti vizuri.
Lazima utembee na ndala za bata.
Eh.
Baada ya dundo.
Alo.
Tukaribishe basi geto.
Sasa nyinyi tu muda wote.
Eti eh?
Mkiwa mnakuja na tuandalie msosi, sotojo ni kila kitu. Ya mapema tu bana.
Tunakuja.
Bwana, hii tutakuja kweli.
Basi acha tujipange. Tunaenda kweli?
Mapema tu.
Eh.
Eh.